Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu, tupo katika mwendelezo wa kujifunza Qur'an kupitia chaneli yetu ya Sana TV. Leo mbele yetu iko Suratul Fil, na sura hii nazalat fi Makkah al-Mukarrama wa hiya khamsu ayati, wa hiya, nayo sura hii ina aya 5. Suratul Fil imeteremka Maka na ina aya 5. Leo tutakwenda kuisoma, na pia kama kawaida ilivyo tutaangalia katika sura hii zile ahkami al-Qur'an. Katika aya hipi ipo hukumu gani na katika aya ipi ipo hukumu ipi. Kwa hiyo muhimu tunasoma kwa kuangalia hukumu, na tulivyosema ya kwamba tunasoma Qur'ani pamoja na hukumu zake ili tusikuache nyuma na wewe uweze kuzijua hukumu vizuri kabisa, na uwezo huo upo na unao, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi kuelekezwa akashindwa kuelewa. Ukielekezwa basi utaelewa, na sisi tupo katika kukuelekeza wewe unayeanza kujifunza Qur'ani pamoja na hukumu zake, na insha Allah biidhnillahi alkarim Allah atakufungulia na utaelewa biidhnillah. Sura yetu ni hii. Hii ni Suratul Fil, na leo tutaisoma, alafu kisha tutaangalia wapi pana hukumu ipi na wapi pana hukumu ipi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqa Allahu al-azim. Naam, ndugu yangu, huo ndio usomaji wa Suratul Fil na aya zake ni 5 kama tulivyokushaziona. Sasa tunaangalia kila aya. Je, katika aya ambayo tumesoma ipo hukumu katika zile hukumu ambazo tushasoma? Tukiiona tutaiwekea alama, alafu tutakukumbusha wewe mfuatiliaji ili upate kukumbuka kwamba ile hukumu nilishaisoma kwa sababu ni kitu fulani, mbele yake kitu fulani. Tutaangalia aya hii ya kwanza, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Aya hii hatujapata hukumu katika zile ambazo tumesoma. Katika hukumu ambazo tumesoma hatujapata katika aya hiyo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Aya hii vile vile hatujapata hukumu katika zile hukumu ambazo tumesoma, na lengo letu tutaangalia zile hukumu tu tulizosoma, japo kuna hukumu hapa, lakini tutaangalia zile hukumu tu tulizosoma. Wa arsala alaihim Tayran ababil. Aya hii tunapata hukumu hapa, tunaweka alama, tutakumbushana hukumu iliyokuwepo hapa ni hukumu ya idhhar. Tayran a, tayran a, bimaana tanwini mbele yake hamza au tanwini mbele yake alif, kwa maana ya kwamba moja katika herufi za idhhari ni hamza. Kwa hiyo tunakuta hapa pana hukumu ya idhhar. Kwa hiyo lazima uidhihirishe hii tanwini, isikike, isomeke kwa kusikika ile tanwini. Tayran, tayran ababil. Huu ndio utaratibu katika usomaji. Kwa hiyo pana hukumu ya idhhar. Tarmihim bihijarati, hapa kuna hukumu ambayo tumekushaisoma. Tarmihim bihijaratin min sijil. Pana hukumu hapa lakini hatujaisoma hukumu hiyo, hatutaweza kuielezea. Tunakusudia hapa tanwini mbele yake mimu. Mimu kama unakumbuka ni moja katika herufi ya idgham, zile sita, mimu hipo. Kwa hiyo tanwini ni hii hapa, na tulisema ya kwamba kila penye tanwini, kila penye nuni sakina ndani ya Qur'ani panakuwa na hukumu. Hukumu gani? Itategemea na herufi iliyofuata baada ya tanwini au nuni sakina. Kwa hiyo herufi iliyofuata hapa ni mimu. Kwa hiyo mimu ni katika zile herufi sita za idgham. Kwa hiyo tunapata hapa hukumu yake ni idghamu bighunna. Kwa hiyo katika sehemu hii inatakiwa usome kwa ghunna. Tarmihim bihijaratin min sijil, tarmihim bihijaratin min sijil. Na hapa tunaona pana hukumu vile vile, pana hukumu ya ikhfa'u nuni sakina hii. Kwa hiyo utakapoona nuni sakina unaangalia mbele imekuja herufi gani. Tunakuta mbele imekuja sin. Sin hii haipo katika herufi za sita za idhhari, haipo sini. Na hii sini haipo katika herufi sita za idghamu, na hii sini sio herufi ya iklabu. Kwa hiyo utabaki kwamba sini ni herufi ya ikhfa'u katika zile herufi 15 sini ipo. Kwa hiyo itakapokuja nuni sakina mbele ikaja herufi ya ikhfa'u, kwa hiyo hapa kuna hukumu ya ikhfa'u. Na ikhfa'u maana yake nini? Katika lugha ya Kiarabu tumesema kwamba al-ikhfa'u bimaana asatru, kuficha. Kwa hiyo hapa unatakiwa ufiche nuni hii, usisome min kama ilivyoandikwa, inatakiwa uisome min sijil, bimaana hii nuni unaificha katika khayshum, mianzi ya pua. Kwa hiyo huitamki kama ilivyoandikwa min, utatamka min sijil. Pamoja na kwamba imeandikwa min, lakini katika usomaji utasoma min sijil. Huu ndio utaratibu wa usomaji wa ikhfa'u. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hapa pia tunagundua ya kwamba pana hukumu. Hukumu gani sasa? Ni juu yako ndugu yangu kuzingatia hukumu ya hapa. Tanwini tunaiona ni hii hapa chini, mbele imekuja mimu. Kwa hiyo tunabaki kujua kwamba mimu ni moja katika herufi za idghamu zile sita. Kwa hiyo hapo tunapata hukumu ya idghamu bighunna. Kwa hiyo sura yetu hii Al-Fil tumepata hukumu moja ambayo ni idhhar, tanwini mbele yake hamza. Hapa tukapata hukumu ya idghamu ambayo tanwini mbele yake mimu. Hapa tukapata hukumu ya ikhfa'u ambayo ni nuni sakina mbele yake sin. Hapa tukapata hukumu ya idghamu, tanwini mbele yake mimu. Kwa hiyo almuhimu ni kuzizingatia na kuzifuatilia. Ndugu yangu mtukufu, Qur'ani ni ilmu, Qur'ani ni kitu adhim. Qur'ani lazima ufuatilie kwa sababu ndani yake kuna fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo juhudi yako na jitihada zako katika kujifunza Qur'ani pamoja na ahkami zake, wallahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata malipo makubwa, na swala lolote la malipo kwa Mwenyezi Mungu linakuwa gumu na linakuwa tabu, lakini wewe jipinde na fuatilia vipindi hivi kuanzia mwanzo, insha Allah utavuna vingi, na insha Allah huko mbele pia kuna mengi utakuja kuyajua ndani ya Qur'ani ambayo hivi sasa huyajui. Kwa hiyo kupitia ahkami utakuja kujua vitu vingi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.